Hakika mtaumizana. Sasa sauti ya makemeo ya maonyo ni hatari, ni haina hekima, ni mbaya kwenu. Acha inyeshe, acha kila mmoja ajifanyie analojisikia, alafu mtaona hii dunia yenu kama itakalika, mtaona kama hizo nyimbo zitaimbika, mtaona kama hiyo mialiko itakubalika. Mutakufa vihoro, mutapotezana. Shakwambia utaratibu uliokuja wa kila mwenye nguvu kumiliki genge la kuua watu, genge la kuteka watu ili awapoteze wanaomuudhi, litatumika kwa kila atakayekuwa akipata nguvu fulani, hasa ya kifedha au ya kicheo. Nina uhakika kuna siku hizi sauti mnazoziwinda sana za kuonya na kukemea, ambazo wakati fulani kama mnazihitaji, kuna wakati mtazihitaji.
Sema tutatetea watu wetu, haijalishi wamekosea, haijalishi nini kinatokea kwao. Mimi nilichofanya wakati nimepigwa, niligundua kosa langu.
Yes.
Na nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, nilikosa, niliteleza, naomba unisamehe.
Ndio.
Nikapatana na Mungu na nikarudi kwenu ndugu zangu kuwaomba mnisamehe na mnihurumie. Watu usiwazuie kusema, lakini watu wanaposema, hebu jaribu kujitafakari. Kama uko sawa, endelea na Mungu wako. Lakini kama kuna mahali unakakosa fulani, basi karekebishe, halafu uendelee na Yesu wako.
Nina hakika kwamba kuna siku, sio hivi hivi mnatania, kuna siku sauti ya kuonya mtaihitaji sana. Mtaiona ilikuwa na upendo mwingi. Kutoweka inatoweka. Atainuka Mafuera asiyemjua Yusufu. Atainuka, yupo, lakini mnajitahidi sana. Mnapitia mengi sana magumu ambayo ndo Mafuere. Mafuere ni nini? Si ni kuteka, kutesa, kuumiza watu. Ndio timu Mafuere, timu CCM. Ni mbinu mbalimbali za kuumiza, kuua watu. Hizo zitainuka kwenye tamaa zenu humo humo, zitainuka kwenye mbio zenu humo humo. Nikisikia.